Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Baada ya kusikia tukatoka nje kuja kutoa msaada, tukamkuta mama mzazi amelaliwa na lile dude, ambaye mama huyo ni mama wa watoto watatu, wote wa kiume, ambao wawili wamekufa, mmoja amebaki.
Sisi ilikuwa tumelala kama mida saa 8 hivi, tukasikia kishindo kikubwa, yani kinatokea juu kujia huku chini. Tukaamshana, vipi huku kuna nini kwa mwenzetu? Yani sisi tulifikiria kama ni moto, maana ndo kulikuwa kama na joshi fulani lile gari. Tukatoka hapa, baada ya kutoka tukasikia la ilaha illallah Muhammad rasulullah, tukaamshana majirani, jamani mwenzetu kashafikwa na matatizo. Tukaja hapo tukamkuta baba mzazi hapo kashamtoa mtoto mdogo yuko hapo kasimama, mimi nikamchukua yule mtoto. Baada ya kumchukua tena tukaungana majirani hapo kwa ajili ya kuwasaidia hao wenzetu pamoja na hao wenyewe wenye huo mradi, wakaja hapo tukasaidiana, yani wakapatikana ndo watoto. Mtoto wa kwanza akatolewa kashafariki, na wa pili akatolewa kashafariki. Tena ikaa pale kazi ni kumtoa mamangu pale, wakatenda wakafanya wakanini, wakampatolea mamangu. Kwa hiyo tena tukakaa hapo tukashirikiana, tukaenda naye hospitali.
Ismail Juma ni sheha wa shehia Ngwachani. Nilipata taarifa saa 9 usiku, nilipigiwa simu na raia wema kama kuna gari imeingia katika nyumba na hatujui kuna hali gani. Mimi nikakimbilia, nimefika kweli nikakuta gari imeingia ndani na kuna vitoto viwili vimelazwa pale ambavyo vilisadikwa kuwa vimekufa. Nilipoona hali ile, kwa sababu nimeshuhudia, nikampigia simu usi wangu mkuu wa wilaya. Lakini muda mchache mkuu wa wilaya alikuja akawa na timu yake ya madaktari, ambulance na RPC kuja kulishughulikia lile tatizo. Kwa hiyo tukafanya hivyo, tukachukua majeruhi wale pale, wakapelekwa, maiti wakachukuliwa wakapelekwa hospitali, na majeruhi ilikuwa tayari katangulizwa na gari ya private, lakini kwa ushirikiano wetu.
Majira ya saa 11 ya alfajiri tulipata wagonjwa watano walipata majanga ya kuingiliwa kwenye nyumba yao na gari skaveta. Katika hao watano, watoto wawili wamefariki. Mtoto mmoja yupo hai, baba naye yupo hai na endelea vizuri, vipimo vinaonyesha hawajapata athari yoyote kubwa, wao washaruhusiwa kurudi nyumbani, ila mama yupo amelazwa na amepata kuvunjika mguu wa kushoto. Hali yake inaendelea vizuri, hajambo. Kinachosubiriwa ni kufanya operation wa mguu na kutiwa chuma.
Kama wizara na sisi tulifanya ufuatiliaji wa kuja kuona tukio hili lilikuwaje na kukaa pamoja na wakandarasi. Kweli tukio lilisababishwa na mashine ya greda ambayo inahusika zaidi na kuchawanya kifusi kwenye eneo la barabara na ndio ambayo inahusika hasa kuweka level ya hiyo barabara wakati inajengwa. Na mashine hii na tukio hili limetokeza kwenye barabara hii ya Kenya Chambani ambayo ina urefu wa kilomita 3.3, ni kati ya barabara ambazo zinajengwa kwenye barabara hizi za ndani kwenye mkataba wa kilomita 163.2. Shift ya jana usiku sasa wakati inaendelea na kazi, tukio hili ndio limetokezea. Kwa taarifa za awali ambazo tumezipata hapa, operator ambaye inawezekana akawa ndio mwenyewe, lakini inawezekana sio operator ambaye anahusika, aliichukua mashine hii kuitoa kwenye eneo la barabara hii, lakini ikamshinda mashine hii ikashuka kwenye eneo la nyumba ambayo kwenye nyumba hii ipo takriban mita 45 kutoka kwenye edge ya barabara hadi kwenye nyumba hii ambayo inajengwa. Taarifa tulizozipata za haraka haraka, kwa vile tumezungumza na Mheshimiwa Sheha wa shehia hii, lakini pamoja na ofisi zetu za ulinzi na usalama za wilaya pamoja na mkoa, watu watano walikuwemo kwenye nyumba hii. Watoto wawili wadogo wamepoteza maisha, lakini mtoto mmoja mchanga ambaye hakupata athari yoyote. Mama mzazi yeye kapata injury, yeye ndio ambaye kapata injury kubwa kwa sababu kaumia sehemu ya mguu, lakini pia yupo baba mzazi na yeye pia kapata injury ndogo ambayo ilimsababishia naye pia kupelekwa hospitali kwa ajili ya kupatiwa treatment.
Na yeye tayari ameshatoka pamoja na mtoto. Kwa haraka haraka sasa hivi aliyoko hospitali ni mama, kwa sababu watoto wawili tayari walishafariki. Upande wa mkandarasi tulikaa nao asubuhi ya leo kwa tukio hili hadi lilivyojitokeza tukio, na tumekubaliana kwanza kufanya replacement ya hii nyumba, kuhakikisha wanajenga nyumba nyingine ambayo familia ile itapata makazi yaliyo bora zaidi kwa hata kuliko yale ambayo yalikuwepo.
Mnamo tarehe 25 ya mwezi wa kwanza mwaka 2026 majira ya saa 9 za usiku huko maeneo ya Maweni, shehia ya Ngwachani, wilaya ya Mkoani, mkoa wa Kusini Pemba, mtambo wa kutengenezea barabara aina ya katapila wenye namba za usajili Z223 MK, mali ya kampuni ya utengenezaji wa barabara ya Iris, ambao mtambo huo ulikuwa ukiendeshwa na Emmanuel Malimi Robert mwenye umri wa miaka 24, mkazi wa Wawi. Yeye ni Msukuma, akiwa anaendesha kwa kurudi nyuma eneo lenye mteremko mkali, alishindwa kudhibiti mtambo huo na kusababisha kuelekea nyuma na kupelekea kugonga nyumba ya Bwana Abdul Abdalla Juma mwenye umri wa miaka 28, mkazi wa Maweni, na kupelekea nyumba hiyo kubomoka na kusababisha vifo vya watu wawili pamoja na majeruhi wawili. Waliofariki ni mtoto Abdalla Abdul Abdalla ana umri wa miaka 4 pamoja na Musa Abdul Abdalla ana umri wa miaka 3, wote watoto wa familia moja, wote wakazi wa Maweni. Walifariki baada ya kupata maumivu mwilini mwao. Miili ya marehemu imefanyiwa uchunguzi wa kitabibu na kukabidhiwa ndugu kwa ajili ya mazishi. Dereva gari hiyo, jeshi la polisi tunamshikilia kwa ajili ya hatua zingine za kisheria. Chanzo cha ajali hii ni uzembe wa mwendesha mtambo huo, kushindwa kuchukua tahadhari na vile vile kutokuwa mzoefu na kuendesha mtambo huo. Wito wa jeshi la polisi kwa madereva wote kutii sheria za usalama barabarani, lakini vile vile kujali usalama wa raia na mali zao.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.